Mkurugenzi, umeanza na pikipiki mbili hizi, tutegemee nini labda kwa jinsi tunavyoona future ya kikundi chetu?
Kwanza kabisa nataka niwaambie wana vikoba wote, wengi wao wanasema vikoba haviwezi kumwendeleza mtu, lakini kwa wana vikoba ambao ni vikoba damu, nadhani leo tunakwenda kuona. Tumeanza na pikipiki mbili, lakini tunatarajia kufanya mambo makubwa zaidi. Pikipiki mbili zitakwenda kuzaa pikipiki 10 na pikipiki 10 zitakwenda kuzaa mabasi, kwa sababu mtazamo wetu ni kuwa na leseni ya usafirishaji. Kwa hiyo tumeanza padogo, lakini tunategemea kukua zaidi.
Lakini pia mmechagizwa hapa kwenda na viwanda vidogo vidogo.
Kuhusu viwanda pia tumeshaanza. Kama mlivyoona kuna sabuni pale, kuna batiki, lakini pia kuna mambo mengi ambayo bado tumeshindwa kuyasogeza mahali hapa. Viwanda tumejiandaa vizuri na tunatarajia kuwa na viwanda vikubwa sana.
Okay. Labda swali jingine ambalo ni tofauti na haya mambo mengine. Eneo hili lina vijana wengi sana wenye vipaji vya michezo mbalimbali, na nafikiri vile vile kwenye vikundi hivi kuna watu pengine watoto wao wana vipaji. Mtafanya nini ili tuone na wenyewe wanakwenda mbele zaidi?
Kitu kikubwa tunataka kuwahamasisha vijana ambao wako mtaani. Wakibaki mtaani hawataonekana. Wajiunge kwenye vikundi vya vikoba kwa sababu ni sehemu sahihi, wanakutana na fursa mbalimbali, wanakutana na elimu, hatimaye tuna uwezo wa kunyanyua na kuwapaisha na kuwapeleka sehemu ambayo itakuwa sahihi. Lakini wakibaki kule waliko, watabaki wanahisi wanaonewa, hawawezi. Lakini wakijiunga ndani ya vikundi vya vikoba endelevu, hakuna kinachoshindikana, kwa sababu sisi wana vikoba tunasema hakuna mkate mgumu kwenye chai.
OMTO, labda una ujumbe gani kwao, lakini kwa wana vikoba nchi nzima?
Anza na majina yako.
Majina yako.
Naitwa Devota Mkuu Likokola, ni mwasisi wa Vikoba Endelevu na rais mstaafu wa Vikoba Endelevu. Kwanza kabisa nafurahi sana kwa wana OMTO leo. Kwangu ni kuwapa pongezi tu, wamefanya mambo makubwa, wameonyesha kwamba wana uwezo na hivi ndivyo tulivyokuwa tunategemea. Kwa hivyo OMTO, songa mbele, hakuna kuogopa, mapambano bado yanaendelea. Kama vile rais wetu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyosema, kazi iendelee. Na mimi ninawaambia OMTO, kazi iendelee.